Conference ya leo tumekuja kwa sababu sisi Wataita ama wazee wa Kitaita Legha Kima na wazee wengine tumekuja kukataa katakata. Kuna tambiko linafanywa pale Kamtonga Mwatate tarehe 15 na 16, na ile jamii iko pale si ya Wataita. Tuko na press release kidogo, ndio tutaendelea kumweleza zaidi. Legha Kima Elders na Dimatoe Elders na Ng'ambwa Council of Elders kukataa matambiko Kamtonga. Wataita na Wataveta ndio wako na haki ya kufanya tambiko la utamaduni hapa Taita Taveta kulingana na kwa sababu culture ilikuwa devolved. Wageni kufanya tambiko Taita Taveta huenda ikaleta madhara Taita Taveta na kuwadhuru wao hao wageni. Mchanga wa Taita Taveta utapata laana kwa tambiko za wageni. Hivyo basi, bila ruhusa ya Mtaita na Mtaveta, huenda ikakula kizazi na kizazi chao, hata biashara zao zikazidi kuzorota. Namba nne, wageni kufanya tambiko Taita Taveta County itawaletea Wataita na Wataveta magonjwa, kukosa mvua na kukosa faida ya biashara zao zote katika kaunti hii. Namba tano, figi za Wataita na Wataveta zitakuwa zimekosewa kuhusu tambiko lisilokuwa la Mtaita na Mtaveta, madhara kama mvua, ajali nyingi na kadhalika. Namba 6, kufanya tambiko lisilokuwa la Mtaita na Mtaveta ni kugawanya Wakenya kikabila. Wazee wa Kitaita na Kitaveta watasema hii itatuletea shida nyingi katika kaunti hii. Namba 7, rasilimali zilizo Taita kama madini zitazidi kudidimia na kupotea kwa sababu wageni wamekosea maadili ya Kitaita na Kitaveta. Tambiko kama hili litafanya Taita Taveta County kuwadhuru wahusika wageni, hawatakaa kwa amani katika maisha yao, labda watoke ama wahame. Nafikiri mwisho wa hii press statement. Nataka kuongeza mawili.
Rudi hivi kidogo, rudi hivi kidogo. Rudi hivi kidogo. Hapo hapo sawa.
Nafikiri nimeongea maneno ya madhara, kwa sababu lile tambiko wazee tukikubali, Wataita na Wataveta tukikubali, lile tambiko litaleta madhara mengi sana, na yale madhara yatakuja kwanza kwanza pale Wataita tunajua tuko na kaya zetu na tuna mila zetu, vitu kama figi, kuna mizuka pale, na kuanzia zamani mababu na mababu zile vitu ndio zilikuwa zinazichunga mali na zinachunga magonjwa. So zile figi zikikosewa pale na zile mizuka zikosewa pale zitatuletea madhara. Kitu ya kwanza ndio unaona watoto wanakufa. Ya pili, zile vitu zimeua watu wengi, ndio unaona hata wanyama wanarudi kama wazimu, wanaua watu kwa sababu za zile vitu zimekosewa pale. Wakati mwingine madini ukikosea zile, na hata sahii kuna zingine ziko kama pale Kasigau kule, kuna zingine ziko Kasigau zilikosewa. Hata wakati utachimba hiyo madini ukipitia hapo yanarudi maragwe ama haitakufaidi kabisa. The same thing in hapo Kamtonga, ukichimba kuna mahali wazee walikuwa naweka, ukichimba hiyo mali inapitia hapo. Jambo lingine, Wataita na Wataveta na jamii wale wanaishi hapo, nafikiria kwa huruma Mtaita, na Mtaita si mkabila, Mtaita hana uchoyo na mtu yoyote na ni rafiki wa kila mtu. Jameni, mnatudharau hata mtoke mahali mnatoka, mnakuja kufanya matambiko zenu hapa ambayo mnajua zitatuletea madhara, hata wao zitatuletea madhara. Ya pili, nasikia kwamba hiyo tambiko wale wameorganize, nitawataja hapa hadharani, ni watu wa Wiper, kwa sababu nasikia kiongozi amba mheshimiwa Kalonzo Musyoka atakuja pale, nafikiri ndio atakuwa mgeni wa heshima. Na hapa Taita tuko na wajumbe wengi MCAs na MPs wa Wiper. Hebu niulize, sisi ni Wataita tuko hapa wazee, alafu jamii ingine imekuja ambayo tumekaribisha, tumeishi nao miaka mingi, wanachukuliwa na maroli wanapelekwa saidi moja, eti wanafanya tambiko. Sisi ni vita ama hiyo ni kugawanya Wataita? Na Wataita hatuko hivyo.
Taita sisi tunapenda kila kitu. Kwa hivyo tafadhali, yoyote ana organize hizo tambiko wasimamishe, kwa sababu huo ni ukabila namba 1. Hata juzi nafikiria tulimimpeach Gachagua kwa sababu ya huu ukabila. Huu ukabila sasa wanatuletea hapa, na sisi sio wakabila. Ya tatu, hawa ni watu wa Wiper. Kalonzo Musyoka, tafadhali sikiza mahali huko. Nafikiri usikuje Taita Taveta uje ukusanye jamii moja useme eti ni siasa. Hiyo siasa ni ukabila. Sasa ungekusanya jamii ya Wataita na Wataveta, tukae chini tuongee juu ya mpaka zile za Mtito, kwa sababu Mtaita na Mkamba ni watu wa, hata uoana ni nini sahi? Ama kama ni parliament, kama kuna act ya hizo mipaka ambayo tunavurugana, tunaambiwa tunaenda kotini, tunaenda wapi? So tukae chini tutengeneze, kama ni act kwa parliament, si tukae chini watusaidie tuchore mpaka vizuri, tuishi kwa amani. Sasa instead ya amani mnakuja sasa matambiko. Ni vita mnataka ama nini mnataka? Wazee wa Kitaita na Wataveta tumekataa, na kama inawezekana county government, Department of Culture ya Taita Taveta i cancel hiyo nini kabisa, i cancel hiyo sherehe kabisa, unless watu wakae chini tujue nini wanafanya na nini ni kinaendelea hapo. Sasa.
Kwa majina yangu ninaitwa Ismail Mwakio. Mimi ni Mtaita. Mimi ni chairman wa madaktari wa Taita Taveta, na mpande mwingine ninasimamia Coast Region kwa mambo ya traditional na utamaduni. Kitu cha kwanza, ninasikitika hii Taita, hata mababu zetu wakiinuka leo watashindwa, kwani waliondoka na nchi ikawafata. Wageni tunawapenda tena sana, lakini wametuingilia vibaya. Cha kwanza, matambiko leo hii ya tarehe 15 na tarehe 16 yatakayotakikana kufanyika Kamtonga, kuna matambiko mengine yalifanyika Taveta, na wale waliofanya Taveta si Wataita, ni wageni. Ndio wageni tunawapenda, lakini mmetuingilia vibaya, tumekataa. Mimi binafsi yangu nimekataa, na watu wangu wa Taita na Taveta, watu wa Kasigau, watu wa Taveta, watu wa Taita wamenipigia simu kuanzia juzi wakiniuliza ni kitu gani kinachoendelea, kwani utamaduni wetu unaenda na watu wengine? Ni aibu viongozi wanaojitoa na kushirikiana na mambo hayo, eti waje kuleta watu waje kufanya matambiko Taita. Figi zetu tunazijua sisi wenyewe, tunajua ni kama ni ng'ombe tunachinja ng'ombe ya aina gani, kama ni kondoo tunachinja aina gani, kama ni mbuzi tunachinja aina gani, na ni kina nani na wanaenda kufanyia wapi. Leo kumeletwa watu watakusanywa na magari kutoka Kisimani, Kasigau, Sagala, Voi, wakusanywe sehemu ya Mbololo, wakusanywe wapelekwe kule Kamtonga. Hii Kamtonga ni ya nani? Kwani imekuwa ni ya watu ambao wakuja? Tumefanya makosa sisi Wataita kukaribisha watu wafanye biashara zao na wafanye maendeleo yao. Leo hii wametuingilia mpaka kwa ardhi hii mchanga ya Taita. Ikiwa kwamba kuna mgeni anayekuja na kuja kudharau Mtaita na kucheza na mchanga wa Wataita, hii mchanga iwakatae, iwadhuru na hata wakufe hata macho wasione, kwa sababu wanakuja vibaya. Mimi ninalaani mgeni, tumemkaribisha aje akule akunywe na afanye biashara, lakini asituingilie na udongo wetu. Wametuingilia kila kitu, si rasilimali wanachukua, si utamaduni wetu wanauchukua. Kwa nini? Mimi nauliza department ya culture ya Taita Taveta pamoja na mambo ya mining pamoja na mambo ya ardhi, imekuwaje kwamba Mtaita amenyamaza? Mtaita si mwoga, kitu cha kwanza. Mtaita, vita vya Mtaita ni vibaya sana, vita vya Mtaita ni vibaya. Mtaita unyamaza, Mtaita anakuwaga mfano wa ile nyoka tunaita mwawaya. Kuna nyoka inakuwaga nyeusi, waga haina maneno, lakini ukiichokoza inakuuma. Kwa hivyo sasa hapa mahali tumefikia, tumeona kwamba viongozi wale ambao wameshirikiana na hao wanaokuja wageni Na wakitaka kufanya sherehe hizo, tumesema hizo sherehe hata president mwenyewe afunge kabisa, aseme kwamba isifanyike. Sisi tumekataa, na kama wataifanya kwa nguvu yao, kuna kile ambacho kitawapata. Mimi sina mengi, yangu ni hayo. Asanteni.
Mimi ni mwanachama wa Legha Kima, kwa majina naitwa Oliver Makrani, nimetoka Sagala.
Angalia tu huku.
Utakuwa unaangalia kwa kamera.
Angalia tu sisi huku. Yes.
Nimetoka Sagala. Hii mipango ya hawa viongozi ambayo wamekwenda kukusanyana na kuja kufanya mambo hapa Taita ambayo hayalingani na tamaduni za Kitaita, tunayalaani. Na haswa kuna viongozi ambao hata si wa Taita kamili, viongozi wamekuja tu nusu nusu, kwa sababu sisi tu hatubagui, tunachagua mtu yoyote yule, tunachagua hata Wahindi, tunachagua Wakamba, tunachagua lakini hata Wasomali tunachagua. Lakini hizi mbinu ambazo zimechukuliwa na hawa viongozi kwenda kuunganisha mambo ya utamaduni, kutoa utamaduni huko kando kuja kuuleta hapa Taita, hizo tumelaani, tumelaani vikali, na watakapoifanya wasiondoke bure. Mimi nazungumza kulingana na tamaduni na mila za Kitaita, waje wafanye, lakini wajue kuna msumari uko nyuma ya mgongo. Tunasema hivi, viongozi hawa ambao tunawachagua hapa Taita, alafu wanakwenda wanatugeuka, wanaanza kushirikiana na watu ambao hawafuati mila za Kitaita, walaaniwe, walaaniwe, na hata Wataita wasikie, wasije kuwarudisha tena kwa uongozi. Hatutaki kufanyiwa maneno ambayo hayatusaidii Mtaita. Hii mambo ya kusema mtakuja kufanya mambo ya utamaduni wa kikwenu hapa Taita itatuletea madhara na nyinyi mtaondoka na madhara. Sisi tutajua vile tutatengeneza, lakini je, nyinyi mkienda, hao viongozi na hao na hilo kabila ambalo linakuja kufanya mambo ya utamaduni hapa, wakome na wakome na wakome. Ardhi ya Taita si ya kuchezewa. Ukarimu sio ujinga. Ukarimu ni moyo ambao hata Mungu mwenyewe ametupangia tuwe wakarimu. Kwa hivyo yangu ni hayo, naombea kukomea hapo.
Mimi kwa majina naitwa Ridhiwani Sadiki, pia natoka kwa kundi la Taita Taveta Legha Kima Elders Association. Nataka niungane mkono kwa wale ambao wametangulia, wazee wenzangu wametangulia kuzungumza kuhusiana na hiyo sherehe inafanyika Kamtonga ya kitamaduni, na hata mimi niungane na wao kuipinga na yale wamekuja kufanya, kama kweli wamekuja kufanya na pia sherehe yao na wafanye matambiko. Sasa tutakuwa tunashangaa ni matambiko gani hayo watakuwa wanafanya ndani ya Taita Taveta. Sasa katika hali hiyo, tunaomba wale viongozi ambao wameandaa hilo kongamano wajifikirie vizuri, na baada ya kujifikiria vizuri waangalie nani anafanya hiyo sherehe na inafanywa kwa nini, na katika hao viongozi wanaandaa, je, wametoka pande ile nyingine ama ni Wataita wenzetu hapa? Na je, wanajua kweli masuala ya utamaduni wa Kitaita na Kitaveta na athari zake kama watakuwa wamekosea? Sasa mimi niseme tu kwamba tuko na shida, na hiyo shida kama viongozi wetu hawatajizatiti kukaa chini na kuungana na wazee waweze kuzungumzia haya maswala, ili vijana na wenyewe wafundishwe masuala ya utamaduni, ni mambo gani ambayo wanatakana wafanye ili yaweze kuwasaidia sasa hivi na vizazi vinavyokuja, kwa sababu tukiwacha tukienda, maana tunaenda kiholela holela. Nashangaa viongozi mambo yanafanywa kimzobe mzobe tu, yani kama vile hata saa ingine huwa nashindwa kuelewa kwamba tuko na uongozi wa aina gani ambao hawadhamini, kama hawadhamini, hawajidhamini, hawadhamini mali ambayo iko Taita Taveta, pia hawadhamini watu wao ambao wako Taita Taveta ambao waliwapatia hivyo viti. Sasa hata mimi nataka nilaani hilo zoezi, na naomba uongozi wa kaunti kupitia governor aweze kufikiria na wizara yake ya culture waweze kulifikiria vizuri, kama ni kusimamisha Isimamishwe ili watu wajadiliane kwamba hiyo sherehe inafanywa vipi, ni maswala gani hayo wanataka kufanya. Kama ni sherehe tu ya kukunywa soda na kucheza kikamba basi, lakini kukiwekwa component ya kutambika, kwa kweli tutakuwa tumejiumiza sisi wenyewe kama Taita na Taveta. Na niombe hivi kupitia governor na viongozi wenzake, ma MCA wote, senator, women rep, wabunge wote, jamani, itawagharimu nini kukaa na wazee? Tuko na wodi 20 peke yake. Wodi 20 sio Kenya nzima. Wodi 20 ni sehemu ndogo sana kwa viongozi ambao tuko nao kukaa na wazee, kujadiliana na kupanga mwafaka vile watakavyojisaidia katika yale maendeleo ambayo yuko. Kwa sababu sasa hivi mimi nafikiri hatujivunii kuwa na huu ugatuzi. Hatujivunii kuwa Taita Taveta kwa sababu rasilimali ambayo iko Taita Taveta hatuionei faida, iwe ni maji, iwe ni madini, iwe ni kilimo, iwe ni nguvu kazi ya vijana wetu ambao wamesoma hapa hapa Taita Taveta, hatuonei maana. Sasa viongozi wanalia, yani ukizungumza na kiongozi hivi yeye analia. Sasa kiongozi akilia na mimi kama mpiga kura nikilia, nani atasaidia mwenzake? So mimi niombe tu hawa viongozi waji kokote, ya waje wakae na hawa wazee ya katika kila nyanja, ili waweze kusaidiana wazee, wapate mtazamo wa wazee, na wakipata mtazamo wa wazee kwa pamoja tunaweza kusema kwamba tutakuwa na mustakabali gani wa kwenda pale mbele. Lakini kulingana na vile hali iko sasa hivi, miaka miwili ya uongozi, wananchi hapa chini bado hawaoni kwamba kuna kazi yoyote inafanyika. Sasa ni lazima tukae chini, lazima kuwe na kongamano, watu wakae chini, waambizane, wazungumze, wajipange vizuri ili tuone kwamba kazi inaendelea. Lakini tukikaa, sherehe imefanywa hii leo ya hao wenzetu, kuna wengine wakifanya, kuna wengine wako sehemu nyingine na wenyewe wanajipanga wafanye hivyo hivyo, waje wafanye matambiko yao hapa. Sasa Taita Taveta itakuwa jamvi la kuchezea. Kwa kweli hiyo itakuwa sio halali na itakuwa sio vema, na tutakuwa hatuwatendei haki watu wa Taita na Taveta na wazee ambao wametutangulia. Asanteni.
Sawa.
Mimi kwa majina naitwa Laurent Tuna kutoka Bura, mwanachama wa Dadi Matoe Elders Council. Hapa Taita na Taveta tuko na mipaka yetu, na hiyo mpaka iko na ma shrines ama mali, kuna mambo yetu, kaya zetu ziko na hizo kaya ziko na mambo yetu ambayo tunatakana si wenyewe twende tufanye mambo ili mambo yetu yatufaidi. Kwa mfano, wakati mwingi hapa na tunafanya shughuli haifaulu kwa sababu mambo yetu yamekorogwa, yamekuja yakakorogeka na yamekorogwa na wageni. Kwa hivyo hili ni jambo kwa nini, kwa wanasiasa ama kwa viongozi wetu, historia ya kukubali mambo yote kutoka nje yaje yafanyiwe kwa nini, kwa ardhi yetu, hiyo tumekataa. Kwa hivyo kuanzia leo, kama wenye wanaokuja wanakuja kufanya mambo yao kando na hiyo mambo ya Kitaita, tafadhali wabaki tu hapo hapo, wasije hapa Taita. Yangu ni hayo.
Mimi kama mwenyekiti wa Legha Kima, hao wazungumzaji ambao wamezungumza mbele
Naomba ujitambulishe kwa majina.
kwa majina, mimi jina ninaitwa Mwamachi Ayub, chairman wa Legha Kima Taita Taveta Elders Association. Wazee wenzangu wamezungumzia mambo yote, mimi kazi yangu ni kusummarize tu. Ni kwamba wamezungumza habari ya mchanga. Matambiko ya Kitaita mengi yanahusu mchanga sana, hawezi kufanya matambiko bila nini, na ndio hayo ambaye anachezewa. Tunaweza kuwa kwamba labda tuko katika dini sana, lakini tunaamini kwamba pia mila zina mahali pake, na sisi tunaona kabla zingine kuja kufanya matambiko yao hapa Taita ni kama mzee ambaye anachukua mke wako na ampeleka kwa kitanda chako, alale naye kwa kitanda chako tena. Ni matusi. Sisi tunaona hawa wazee wanatutusi, hawa watu wengine wanatutusi. Hawawezi kuja kutoka nje, tumewakaribisha, alafu na wao waanze kukaribishana waje kufanya matambiko yao hapa. Sisi kama Wataita tunaamini kwamba mchanga ni kitu ambacho cha kuheshimiwa sana, na mtu akikulaani na mchanga amekulaani vibaya. Kwa hivyo sisi hao watu tunaona kwamba analaani mchanga wetu, na kama kweli wana nia njema, basi matambiko yao kama wako kama sisi waende kufanyia matambiko yao kwa mchanga yao, Watumie miti yao ya huko. Wakileta miti ambayo zinatoka mahali kwingine waje kufanyia nayo matambiko hapa, za Wataita zitawazidi nguvu. Hiyo tunaamini, tuna imani sana. Kwa hivyo tunataka kwamba wale ambao waliorganize hiyo nini, hiyo dhifa ya kuja kufanyia matambiko yao hapa, tunaomba bado hawajachelewa, wasimamishe. Na viongozi wa kisiasa ambao wamealikwa tunawaona pia, wasije wakatulaumu baadaye kama nini. Taita kuna mila kali sana, ingawaje watu labda wanasemaga ni Wakristo ama ni wa dini sana, lakini mila za Kitaita ziko na ziko na nguvu sana. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi hati nije karibu ambaye amezungumziwa. Naomba kwamba nyinyi wanahabari ni watu ambao ni muhimu sana kwetu. Hizi habari mzieneze kwamba watu wasitoke mahali kwingine waende kufanya mila zao kwa watu wengine, ni uchokozi. Kama vile mzee mmoja amesema, sisi ni watu kimya, lakini wakati ule ambao tunaanza kupigana vita havitaisha mpaka tupate kile ambacho tunataka. Hatutaki vita vyovyote. La mwisho kabisa, naomba kwa unyenyekevu tu tusichukuliwe sisi kama wanasiasa. Legha Kima haihusiani kisiasa kwa jambo lolote. Hatupigi mtu yoyote vita kisiasa. Kama kuna mtu labda ametajwa na akaona kwamba labda ametajwa kwa sababu ya hizi tambiko, kwa sababu amejihusisha nazo. Kwa hivyo tunaomba Wataita tuacheni hivyo hivyo, tusiwe kimya kuwakaribisha kwetu kuonekane kwamba tumewapa kila kitu chetu. Nisikukaribishe nyumbani kwangu alafu uanze kuchekacheka na mke wangu, unatafuta vita. Asanteni sana.
Chairman, kabla uondoke, Chairman, swali moja ndogo eh? Taita Taveta ina kabila wengi sana ambao wamekaa huku eh? Na wanaendelea kusambaa huku. Mungependekeza hizo kabila zingine zifanye nini wakiwa Taita Taveta?
Tunasema waheshimu mila za Wataita na waheshimu nchi yao. Nimesema kwamba mila ya Wataita nyingi inakaa kwenye mchanga, kwa hivyo waheshimu ardhi yetu ya Mtaita. Kama vile ulivyosema, hii ni Taita, hata kama kabila zingine zimekuja jina bado halijabadilishwa. Kaunti hii ni Taita Taveta, ni mali ya Wataita na Wataveta. Tusijidanganye kwamba ati kwa sababu ati umekuja ukapewa mahali na wewe uanze kujiita Mtaita, uanze kuharibu mila za Taita. Hiyo ndio ninasema ni mtu anakuja nyumbani kwangu alafu anaanza kunikosea adabu.
Serikali yetu ya Taita Taveta, pengine kitu kama hicho kiendelee kufanyika. Wazee, mnatoa ujumbe gani kwa serikali?
Tunatoa ujumbe kwamba sisi ndio wapigaji kura na wanaotuharibia Taita 2027 inakuja, hatuwezi kuwaruhusu waendelee kutuharibia hivyo. Tumesema sisi si wanasiasa, lakini hatuwezi kujitenga na hayo. Sisi pia ni wapiga kura.
Asante,
Nasema hivi, kaunti ya Taita Taveta, viongozi waliochaguliwa kuanzia governor, senator na ma MP, badala ya kung'ang'ana na kutengeneza mpaka za Taita, wanang'ang'ana na vitu vingine ambavyo hakuna. Tunataka mipaka zetu zirudishwe, tuzirekebishe vile zilivyokuwa, washirikiane na sisi wazee, tuwaonyeshe pale figi zetu ziko na tuwaonyeshe zinataka zifanywe nini. Wale watu ambao ni watu wa mashamba ama tunasema watu wa lands, maofisa ambao wanakuwa kinyume na ardhi ya Wataita, kama hapa Msambweni, hao watu wamekuwa masikini, maanake walivunjiwa wakawachwa bila makao, na hata sasa hivi wamekuwa ni kama maskini ambao hawajielewi, maanake manyumba zao zilivunjwa na hawajafidiwa chochote. Kwa hivyo naomba serikali kuu na serikali ya kaunti waangalie hao watu.
asante sana, asante sana.